Salaam.
Viongozi wa Chadema jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam wamelalamikia uendeshwaji wa zoezi zima la uandikishaji wa wapiga kura kwa njia ya kielektroniki BVR, wakidai hauendi kama Tume ya Uchaguzi Tanzania ilivyoelekeza ufanyike. Mwandishi wetu Ismail Hamza ana ufafanuzi zaidi.
Natoa mwito kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ajitokeze mbele ya vyombo vya habari, ajitokeze mbele ya umma wa Tanzania, atangaze kuongeza siku za uandikishaji katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu kwa vyovyote vile siku zilizoko haziwezi kuiana na idadi ya wimbi la wananchi ambao wanajitokeza kuandikisha, kwa sababu mfumo wenyewe tayari mashine ziko chache. Na lakini asiishie hapo tu, aeleze katika mashine zilizoko hivi sasa mashine ngapi ni nzima.
Azam TV kazuru eneo lililosadikiwa kuwa ni kituo halali kilichofungwa bila taarifa rasmi na kuhamishwa sehemu nyingine ili kujionea yanayojiri.
Bado sijajiandikisha. Sema leo alikuja wakasema kuwa tutajiandikisha hapa, tusubiri mashine itakuja, na tukaja tukapanga foleni tukaandika majina. Baadaye tukaja kuambiwa kwa mashine haziwezi kuja hapa kwa sababu hapa sijui kuna wanachama wa Chadema, kwa hiyo hawezi kujiandikisha hapa. Kwa hiyo mashine zichukuliwe zipelekwe chuo cha maji, na tukaenda mpaka chuo cha maji. Kufika kule tumekaa, mashine hazijaja mpaka muda huu, sidhani kwa saa hizi yani.
Lakini cha ajabu na kushangaza, sijajua ana lengo gani, kwa sababu tumeandikiwa maeneo haya tuje tujiandikishe, leo nafika mida mpaka hii watu hawaonekani, na kwa wamefika na tumepewa taarifa kabisa kwamba maeneo yetu ndio ya kujiandikisha, lakini nafikia mpaka muda huu hii saa 11 siku 12 hakuna aliyeonekana.
Swali hapa ni kwa nini kituo hiki kimefungwa na kuhamishwa eneo lingine lisilotambulika na Tume ya Uchaguzi Tanzania? Mjumbe wa eneo hili Absalom Mashoto anafafanua zaidi.
Wajumbe tuliobaki tunaelewa vyema kabisa kwamba kituo rasmi miongoni mwa vituo 6 vya kuandikishia na hata kupiga kura katika mtaa wetu wa chuo kikuu, kimojawapo ni hiki. Na asubuhi ya leo ilisemekana kwamba vifaa vinaletwa hapa, BVR zinaletwa hapa ili kuandikisha. Kwa hiyo tukawahamasisha watu wa hapa wote kujikusanya, ambao walikuwa wanaona ni shida kwenda kule, ni mbali kidogo. Na kwa bahati mbaya sana, pamoja na kukusanyika hapa na watu wakaanza kujiorodhesha ili haki zao za kuwahi zisitenguliwe, walijiandikisha kama watu 236 hapa. Lakini baadaye tena tukaambiwa hakutaletwa mashine hizo hapa, zitapelekwa kama nyongeza kwenye mashine iliyoko pale maji.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaendelea kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa njia ya kielektroniki litakalochukua takribani siku 10, zikiwa tayari siku 3 zimetumika tangu kuanza kwa zoezi hilo. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.